Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Tupo live kwa mara nyingine kabisa na tumekutana na moja kati ya vijana kutokea huko Michigan. Tupo hapa kabisa na atafunguka vingi na mtajua vingi kutoka kwake, au sio? Yeah, mwanangu inakuwaje?
Salama tu sasa.
Ah, Zeza, see, naona umetokelezea nini?
Kawaida tu, mambo ya kawaida.
Ah, umependeza mwanangu.
Asante sana.
I say, hivi kwanza kabla ya kuanza tungetaka kufahamu wewe unaitwa nani?
Ye, kwa majina naitwa Salvador, lakini kwa maarufu zaidi sana naitwa Lava Boy.
Lava Boy. Lakini hiyo Lava Boy ni jina lako uliozaliwa nayo ama vipi?
Lava Boy sio jina niliyozaliwa nayo, ila ni jina niliyopewa na mtu.
Au umepewa na mtu. Na hiyo jina kufuatana kipi kipi yani?
Na hapo kuna story ndefu hapo kwenye jina, na ni jina ishatumika nao karibia miaka nyingi sana hivi.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Hivi tungetaka kujua hivi kwa nini upo hapa siku ya leo Georgia, kutoka yani umetoka kwa Michigan uko hapa Georgia, kuna issue gani yani?
Nipo hapa Georgia, kwa mimi sitokee Michigan kwa sasa hivi. Natokea sehemu za New Jersey huko. So kwa hiyo nifika hapa kama emergency tu.
Kama emergency.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yeah, vijana nyinyi
Sio kwa jinsi unavyofikiria wewe, ila kama emergency, unajua.
sasa okay, mwanangu Lava Boy, kama tunavyokujua wewe ni photographer, sawa? Mpiga picha. Na kama wewe ni mpiga picha, hebu tungetaka kwanza kujua lifestyle au ulianzaje kupiga picha mpaka sasa hivi, kuna changamoto zipi unazo nini, si unajua hata vitu kama hivyo, au sio?
Yeah. Kwanza kupiga picha nilianzaga kitambo sana, ila nilianzaga chini sana, no. Nilianza kupiga picha kwenye simu nini. Huwa nikipiga mtu picha kwenye simu anatokea anapenda, kwa hiyo wakaanza kunipa moyo na nikaamini siku moja nitakuwa photographer mkubwa sana.
Au sio mwanangu? Hivi vipi changamoto unazozipata sasa kwenye kazi yako ya kushoot nini? Nafikiri wewe unaalikwa kwenye ma events tofauti tofauti kama vile ndoa, birthday party nini, vitu kama na hivyo. So vipi, tuambie kwanza changamoto unazozipata, kwa sababu naamini kwamba wewe unapiga mapicha ma stage tofauti tofauti, au sio mwanangu?
Ya, changamoto ninayopata ni pale ikikuja mimi na mteja wangu, kikuja masuala ya kulipana hivi, hapo kuna changamoto nyingi sana zinatokeaga.
I say hivi tungetaka kujua kabisa ukipiga picha ngapi na una yani waga unatoza ngapi yani? Tuseme nani mtu ambaye unayempiga picha atakulipa ngapi na picha ngapi?
Okay, huwa nafanyaga hivi, ila sababu sio photography, kila mtu ana vitu vyake na kila mtu anaendesha vitu vyake kwa jinsi anataka yeye. Kwa upande wangu mimi kazi yangu naifanyaga picha moja huwa na charge $10 kwa sababu nilianzaga na $5, lakini kuangalia viwango vyangu jinsi vinavyokwenda nikaona hapana, acha nipande na bei.
Hivi ukipiga mwanadada picha, au sio, waga unapata changamoto zipi? Na ukipiga kijana kama mimi tu, changamoto zipi waga unapata? Kwa sababu unajua kuna tofauti kidogo wa mwanadada na mwanakaka, au sio?
Yeah, changamoto ipo, tena changamoto ipo kubwa sana. Yeah.
Kama zipi mwanangu?
Japo kuna utofauti kama jinsi unavyosema mdada na mkaka, kuna utofauti. Kwa hiyo changamoto napataga ni ile kwa dada wengine wanapata picha kwa free.
Au sio? Kwa nini? Na kwa nini wadada waga unapatia picha kwa free, sisi vijana tutoza mwana hivyo mwanangu? Au kwa sababu ni mwanamke, au sio mwanangu? Funguka vizuri mwanangu.
Unajua wanawake ni wamama zetu wale, kwa hiyo muda mwingine inabidi tuishi nao pingwi.
Au sio mwanangu? Yeah, so mwanangu Lava Boy, tukiachana na kazi zako za photograph, au sio? Hebu tuongee kidogo kuhusiana na lifestyle yako, au sio, hapa Marekani, au sio mwanangu? So vipi kwanza wewe Lava Boy ni mtu gani tofauti na kazi zako ambazo unazofanya?
Tukiachana masuala ya photograph, mimi ni kijana wenye penda sana kutumikia Mungu.
Yes. Kumtumikia Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo umeokoka mwanangu?
Mimi nimeokoka kabisa.
Au sio?
Haipingwi kabisa.
Da, I say hivi mara mwisho ukiingia kanisani kwa lini?
Kila siku naingia kanisani bro, so siwezi nikajua siku yangu ya mwisho yake.
Kwa leo ulikuwa kanisani?
No, leo sijaenda, kuna kijana fulani kanichelewesha kanisani leo.
Lakini last week ulikuwa kanisani.
Hapana, sikukua.
Okay, niambie basi mara mwisho wewe kufika kanisani ilikuwa lini?
Kama wiki 2 zilizopita hivi.
Wiki mbili zilizopita.
Yeah.
Hebu niambie neno moja tu ambayo pastor alivyohubiri au neno la mwisho la yeye kusema okay, amesema kitu gani ulichokishika wewe kama mtumishi, au sio mwanangu? Mbona mwanangu funguka.
Yeah, unajua kwenye makanisa tunahubiriwa mambo mengi mengi, na ingine tunaandika na ingine tunashika kwenye akili. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa nikisema nianze kumbuka hapa, unajua wanahubiri vitu vingi vingi, you know. Na sasa hivi sitembei na daftari, kwa hiyo sijakumbuka sasa hivi.
Ukumbuke yani. Au sio mwanangu? Hivi Lava Boy, tukiachana na masuala ya kanisani, sawa? Ah, huyu ni kijana mzuri ni handsome. So hebu tuongelee kwanza kuhusiana na mahusiano yako. Vipi sasa hivi upo kwenye mahusiano ama upo single? Ha? Kwa sababu unajua watazamaji sasa hivi wanatazama nini wajue yani kijana, au sio? Vitu kama hivyo mwanangu. Bado umecheka.
Kaka, kwa sasa hivi mimi nipo kwenye mahusiano ipingwe kabisa.
Upo kwenye mahusiano. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV kabisa. Kwa mara nyingine tupo kijana wetu hapa Lava Boy kutokea Michigan, na amesema kwamba sasa hivi yupo kwenye mahusiano, au sio? Lakini tutamuuliza yupo kwenye mahusiano na nani, au sio? Mwanangu, unasemaje? Ya mwanangu, hebu tuambie kwanza mashabiki au watazamaji wetu wanaotutazama wanataka kujua wewe upo kwenye mahusiano na nani, na wewe mwanadada anaishi wapi, au sio? Na upo kwenye mpango gani sasa hivi?
Niko kwenye mahusiano na mtu anaitwa Mzu.
Mzu.
Yeah.
Huyo ndio dada.
Huyo ndio yani hiyo jina yake kabisa.
Anaishi wapi mwanangu? Yaani zile, au sio?
Dada anaishi state fulani fulani, ukisikia ma state zile kubwa kubwa zile, ndio kwenye dada ipo anatulia pale.
Lakini mtu kujua state ipi yani? Si unajua tena watazamaji wanatazama sasa hivi mwanangu.
Huyo dada ipo Denver.
Denver.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah, anatulia.
Da, aisee mwanangu, mimi nakuona kama uko loyo yani, umeongea nini? Kwa sababu sio rahisi kwa vijana kusema yupo kwenye mahusiano na nani. Naona amekutest hapo mwanangu. Ni yeye.
Yeah, hiyo kabisa. So unajua kanimisi saa hizi hapa.
Amekumisa, au sio?
Yeah.
Nimeona I love you hapo mwanangu.
Da.
I see.
Ananipenda bro.
Unapendwa sana. Okay, mwanangu, tukiachana na hivyo, hebu neno moja basi kwa mpenzi wako ambao upo naye kwenye mahusiano. Nafikiri atatutazama sasa hivi, anatutazama na anaangalia kabisa live.
Yeah, I know my future ananiangalia hapa kwa sasa hivi. Kienda kuambia tu ni I want to make you proud.
Au sio mwanangu?
To make your family proud.
Au sio?
That's the only thing.
Yeah, Lava Boy. Nakuamini sana mwanangu.
Haipingwi mwanangu.
Sasa mwanangu, tukiachana na hivyo, kuna watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano hapo kitambo kidogo, au sio? So neno moja basi kwa ma ex wako wote ambao wanatazama sasa hivi hii interview mwanangu, au sio? Maana ni official exclusive. Lava Boy kwa mara ya kwanza kabisa umekutana na Ga Power TV, au sio mwanangu? So neno moja basi kwa ma ex zako wote.
Well, nawatakia maisha marefu tu, you know. Yeah. Ila tu da. Wow, man.
Mbona una neno hapo mwanangu, unashindwa kuongea? I see, mbona unacheka?
Da. My ex hawafai, man.
Hawafai.
Hawafai.
Walikuzingua sana, au sio?
Wamepitisha kwenye maisha magumu sana bro.
Hivi mwanangu, tukiachana na hivyo hiyo mada kidogo, turudie kwanza kwenye mada za maisha kidogo. Vipi unaonaje maisha Marekani yakoje? Changamoto nini? Kazi sana nini? Wewe unaonaje? Au sio?
Da, maisha hapa ni kujituma man. Kama unajua uko kijana afu na familia, unabidi ujitume, yani utumike nguvu ili kusaidia familia yako. Kwa hiyo hapa ni kujituma tu kwenye kazi na
Au sio mwanangu? Ushauri mmoja muda huu.
yeah, inaweza nikawashauri tu ni ukijua ni kijana unaishi na mama na baba, basi pambana, najua uwasaidie, jitahidi sana usijiingize kwenye maswala yenye haina faida, maswala yenye haitakufaidisha hata hapo mbele. Jitahidi hata ufanye mambo yenye itafanya wazazi wako wakuone vizuri. Tukisema maswala, unajua vijana wetu sasa hivi hapa wanatoka huko, akifika huko anabadilika kufanya mambo za ajabu ajabu zenye hauwezi ukategemea hata rafiki yako ni uliishi naye vizuri kwenye mambo anayofanya sasa hivi ni mambo yenye haujategemea hata kidogo.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV online. Bado tunaongea kabisa za ndani zile na kijana wetu kutokea Michigan, Lava Boy, au sio? Na amesema kwamba vijana wengi waga tunaharibika sana hapa Marekani, changamoto nyingi sana. So Jitahidi kijana mwenzangu kuwa vizuri, ishi vizuri, ili mambo mengine yaende vizuri, au sio? Lakini pia tunataka kumuuliza kuhusiana na hao vijana ambao wanaolewa mapombe ovyo ovyo, au sio, hapa mchini Marekani. So unaweza aje kwanza kuhusiana na hao vijana wanaokunywa kunywa pombe sana nini, maajali ghafla nini, vitu kama na hivyo, wewe kama kijana mwenzetu, au sio?
Da, mimi kwangu najisikia ni vibaya sana. Kwanza mimi upande wangu najisikia ni vibaya sana, na unajua kuna pombe fulani unaweza ukakunywa zikakuheshimisha ukakuwa ni unakunywa pombe unatulia, na kuna zingine unakunywa arazani na
It's okay mwanangu, endelea tu mwanangu, endelea mwanangu. Endelea mwanangu, usijali, au sio?
kuna pombe zingine unakunywa yani kiasi kwamba inakufanya hata ukose heshima mbele ya watu. Kwa hiyo unakuta vijana wetu sasa hivi wanakunywa, unakuta wanakunywa pombe, mambo anayofanya mambo ya ajabu, inamshushia heshima. Kwa hiyo ingekuwa vizuri sana vijana wenzangu waje hata tumtumikie Mungu, waje tujiunge kwenye makundi ya maombi tumtumikie Mungu. Kwa sababu haya maisha yote yana muda, hivi yote hapa vina muda, vinapita.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, Lava Boy amesema kwamba vijana acheni msola za pombe, njooni kanisani kapata neno la Mungu, okokeni, ingieni kwenye maombi, au sio? Vitu kama na hivyo. Okay mwanangu, tusikuchoshe sana, au sio? Kwa sababu unaona umetoka mbali, umechoka na safari, au sio? So neno moja basi kwa watu ambao wanaotutazama muda huu, mashabiki zetu wa Ga Power TV.
Yeah, najua Brother Clay, Brother
Brother Jack.
Eddie, Jacques wako pale wananitazama, ila tu naweza nikasema please man, msaidie hata kushare na ka SB pale karibu karibu.
Hivi mwanangu, tungetaka kujua Instagram yako ya kazi inaitwaje?
Oh, Lava Boy Photograph. Yeah.
Lava Boy Photograph.
Yes.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Power TV, endelea kumfuatilia Lava Boy Photograph kwenye Instagram, anaitwa Lava Boy Photograph, utampata Facebook, TikTok, ndinya moja tu, au sio? Pia usikose kusubscribe channel yetu Ga Power TV, Instagram tupo, TikTok tupo, YouTube tupo. Usisahau